Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na somo letu, mambo gani yanafanya sisi maisha yawe magumu na mambo gani yatafanya maisha yetu yawe mazuri, yenye furaha, yenye amani. Tuendelee inshallah. Tulimalizia kwamba tukasema pale wakadha naumu subuhi yamnau riziki, kuwa na tabia ya kulala asubuhi, jambo hilo linafanya riziki zako ziwe ngumu. Ndugu zangu, tuamkeni mapema, sawa eh? Tuamkeni mapema. Wenzetu wanawachuoni wa zamani wanajua, na Mungu kabisa amesema asubuhi kwenye masura mengi sana. Una sura leo unaijua kabisa inaitwa Walfajiri. Mungu anaapa kwa alfajiri. Kwa nini aape? Sawa, kwa nini aape? Ujiulizi, kuna maana pale. Na ukienda kusoma surati Isra, Mungu katika aya nadhani kuanzia 80 80, kama sio 81, 82 au 83 hapo mbele mbele, Mungu anasema hakika Qurani ya asubuhi naishuhudia. Ina maana unachokifanya wewe asubuhi ile anakiangalia mwenyewe hivi, anakuangalia hivi. Tutumieni huo muda kuomba sana. Sasa siku mtu mwingine ndo analala, nitoke nje naenda kufanya nini mimi? Upo tayari ufungue riziki? Sasa hivi jiulize tu, hata wewe mwenyewe nani atakukubali kwamba wewe unapenda kulala hata kama kazi na nani anakuajiri? Utajikosesha. Lakini tulisema wakathratu naumi yurithu alfaqri, mtu mwenye kuwa na tabia ya kupenda kulala sana, mtu huyo atarithisha ufakiri kwa yeye na wanawe hivyo, kwa sababu wewe usipokuwa na kitu, wanao uliwazaa, unawezekana hata wajukuu zako utakuja kuwa na mafakiri kama wewe. Tufanye bidii kufanya kazi. Sasa wakadi elimu aidha, na hivyo hivyo, kama unataka kusoma, unataka kuwa na maelimu, uwe profesa, acheni, angalieni watu leo wanasoma mavioni huko, angalia watu wanasoma O level, angalia watu wanasoma advance. Mtu anataka kufaulu kweli, halali. Shangaa mtu kapiga tu hivi, kaipitia, chukua notisi zake anaendelea kusoma, ndio utafanikiwa. Qala kaili, amesema wenye kusema, wale mabwana wakubwa na wamesema hivi nini? Sururu nas, furaha kubwa ya watu, fi lubusi libasi, ipo kwenye kuvaa mavazi mazuri. Ukivaa joho, sio kama mimi hapa shehe wenu sina hata nguo nzuri, watu wanapenda sana na nguo na shati la 100,000 na kanzu la 300,000. Inshallah Mwenyezi Mungu anasatujalie. Wajamu na elimu fi tarki nuasi, na hata wewe ukitaka kupata elimu kubwa, acha kulala. Kuna mwanachuoni mmoja anakwambia, kwa mfano uchukue kitabu kama si kitabu kitakuwa kinajulikana hicho. Kuna kitabu kimoja sherehe ya Riyadh nani ya Riyadh al-Badia. Ni sherehe ya nani? Sio Riyadh al-Badia. Sherehe ya Muqaddima Hadharamia. Ile yenyewe kuna Muqaddima Hadharamia inakuja Minhaj Turabi kutoka Mnara kuna Bushra Karim, ndio kuna hiyo sasa yenyewe sasa. Dude fulani hivi lipo hivyo kubwa. Sawa sawa. Kuna mwanachuoni unaambua hicho kitabu kakitwalie mara 400. Sasa wewe huyo mtu angetwalie vipi wewe? Unashangaa mtu unaambiwa yeye kila siku anahitimisha juzu 5, juzu 10 tu analala. Analala vipi huyo mtu? Sasa unataka kusoma na wewe, unataka ufaulu, unataka kuwa na maisha mazuri, muda wote umelala tu. Na Mungu anamwambia Mtume kabisa, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Ewe Mtume, hebu simama kidogo, japo kidogo. Nisfahu wa inqus minhu qalila, hata kidogo basi, nusu tu, usilale usiku wote unaopita wewe. Au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Yote hayo tunaambiwa sisi tusipende kulala. Na kuna hadithi moja mama yake Suleiman anamwambia mwanawe, akawa anamwambia Nabii Suleiman radhiallahu anhu kwamba wewe mwanangu usipende kulala. Kulala kuna matiani mingi. Ipo siku tutakuja kuambizana hiyo hadithi, ni kubwa sana. Sawa. Wakala baadhum, na baadhi ya watu wengine wanasemaje? Alaysa min al-khusrani anna layali tamurru bila nafa watusabu min umri. Wanaulizwa wewe kwamba alaysa min al-khusrani, wewe mwenyewe uone kama unapata hasara. Sawa. Anna layali, kwamba masiku haya unaona kabisa, masiku jana, juzi, majuzi ulilala tu, siku wote umewacha, mchana tu wewe walala tu. Wenzako usiku wanaamka wafanya kiamuraili, wanasoma dua, wanamuomba Mwenyezi Mungu, wanapiga mahesabu kesho anafanya nini, kesho kule naenda wapi, wanapiga mahesabu kwamba how to do tomorrow. Wewe umewalala tu, walala. Anasema hiyo ni hasara ngapi wewe unaziona? Tamuru bila nafu, siku zinapita wewe uzioni bila manufaa yoyote. Watu husabu min umri, na umri wako uone unahesabika. Kama jana ulikuwa una mwingine kwamba mimi kesho natimiza miaka 10, umetimiza miaka 10, umepunguza miaka 10 ya kuishi, mbona unashindwa kuelewa? Sasa walala tu, walala tu, walala. Sasa wakala ahad, na wengine wakasema nini? Qumul laila, simameni usiku.
Ya hadha la'allaka turshida. Ya hadha, simama usiku wewe bwana wewe. Wen la'allaka, uenda wewe au labda hii turshadu, utaongoka leo. Leo unalala, uenda leo ungemuomba Mwenyezi Mungu. Na nikwambieni siri kwamba usiku unapofika thuruthi ya usiku ile kuanzia saa 7 kwa saa 8, saa 9 kabla alfajiri, tunaambiwa Mungu anakuja uungu wa kwanza kuuliza nani mwenye tatizo ananiomba nimpe, nani mwenye kutaka msamaha nimsamee, nani anahitaji hiki na kile. Wewe ndo walala tu. Unaona la kulala. Lala. Utaenda kulala kaburini miaka na miaka huko tunasubiria kiyama. Ila kam tanamu laili wa umru ya mfadu, ni masiku mangapi unaulizwa wewe umelala na ujue na umri wako unatoweka. Umri unaondoka, wewe walala tu, wewe walala. Kwa na tabia usiku, ujue nini cha kufanya, amka, soma dua, soma istighfari, au mswalie sana Mtume, mwambie Mwenyezi Mungu nimeamka hapa, nimemswalia Mtume. Na nakupeni siri moja, ukitaka maisha yako yawe mazuri, amka usiku, swali rakaa zako mbili, soma sura yote unayotaka wewe, lakini usikose kusoma inna atainaka al-kautsar fasali rabbika nahari na shani akawabitani inshallah. Tuje kwenye mambo sasa. Sawa? Mambo gani hayo ukiyafanya? Kwanza, anaumu wanaumu uriana. Usipende tabia ya kulala uchi uchi. Wadada wetu wengi wanashangaa mtu haoga zake aenda chumbani, havua nguo zote ndo analala. Tabia hiyo namba moja inafanya maisha yako yawe magumu. Lakini wa baulu huriana, kwa baulu huriana, na mtu kuwa na tabia ya kwenda kujisaidia haja ndogo, amevua nguo zote. Sasa kama huyu mwanaume mtu anatoa shati lake, anatoa hichi, astaghfirullah alazim. Unataka kujisaidia tu haja ndogo, watoa nguo zote, au ogi au fanya chochote. Hasibabi, miongoni mwa sababu za kupunguza riziki zako. Tunaona maisha magumu, kumbe unafanya mambo mengine tu ya kipuuzi huko ndani peke yako. Lakini ni wal aqalu junuba, kuwa na tabia ya kula, umechukua kitu, umeshatoka kukutana na mwenzio huko, basi wewe hata hujaenda kuoga jinaba, hujajisafisha, wewe wala na shetani. Shetani atakugea ya mabaya, atakugea machafu, atakugea kila kitu. Unashangaa kila siku, Ya Rabbi nisaidie, mbona mimi nasoma sana hiyo surati wake, watu wanasema maisha mazuri, mbona mimi angalia unakulaje? Lakini wengine wanaambiwa kabisa kulala na jinaba si mbaya, haijakatazwa, lakini sio vizuri. Umeshakutana na mke wako, basi nenda kaoge, pata uzo wako, kalale pale, hata malaika wanakutembelea. Lakini mtu alala tu. Tena wengine mpaka mwezi wa Ramadhani, mwisho wa siku wanakuja kuwa wafunge kitu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani hautakiwi wewe kuingiza kidole hata paka kafika hapa kwenye eneo lako la mbele au la nyuma. Sasa huyu ni mdada, yeye anafunga usiku anakutana na mume wake, analala hivyo hivyo, anaamka asubuhi, aenda kujisafisha, anasema mimi naendelea kufunga bwana. Hakuna somo hiyo bwana, hakuna somo hiyo. Mashehe wanadhani watakuwa wananisikia, watakuwa wanasema. Lakini wala aqalu mutakan ala jambi, kula na tabia ya kuegemea hivi. Kwa mfano umekaa zako unakula, bismillah, kitamu hichi chakula, usipende kulala umeegemea upande, ni sababu ya kufanya maisha yako yawe magumu. Sawa? Watanahuni bisuqa ta'il maida watahawuni, na kuwa na tabia ya kupuuza puuza nini, bisuqa ta'il maida, yale matonge, yale chakula unakula kamwagika mwagika, unashangaa mtu anakula hata ugali umeanguka, upo kwenye mkeka wake au upo sehemu yake nzuri kwenye meza, ameanguka tonge analitupa. Kuwa na tabia ya kutupa tupa matonge ni sababu ya kufanya maisha yetu yawe magumu, au inazuia riski au inapunguza wingi wa riski. Unashangaa biashara yako ilikuwa vizuri tu, unasema mambo hayaendi. Kwa nini? Wewe kile unachokipata unakitupa, kile unachokipata unatupa. Sasa unataka nini? Mungu atakuzidishiaje wewe? Hadi ya kuwa ulichokuwa nacho unakitupa. Mwingine anakula hapo, anakatakata matonge, unachoka aenda kumwaga tu, ili mradi tu ni israfu. Lakini nini? Wahariku kishil basari wa naumi, kuwa na tabia ya kuunguza vitunguu maji na vitunguu saumu. Sawa, eh? Vipande vile mtu anachukua vitunguu maji, yeye ndio sehemu pa kufanya jalala ni kwenye jiko. Ukiwa na tabia hiyo, maisha lazima riziki zetu itakuwa ngumu. Lakini wakanzul baiti bil bindili, na kuwa na tabia ya kufagia uwanja kwa au kupiga deki nyumba au kufanya usafi wa ndani mule kwa mitambaa michafu. Ndugu zangu, elewa hivi, uchafu uondolewe na uchafu. Tafuta madekio yako yanauzwa, angalia nguo safi, angalia nguo nzuri, dekia ndani kwako. Wewe unakuta litambala huko, hujui lina nini wala nini, wewe ndio wadekia ndani. Unataka hiyo nyumba hiyo ilikuwa na baraka wapi? Wewe uchafu na mtoto uchafu. Sasa hiyo moja nyingine. Lakini ni wakansul baiti fil laili, kuwa na tabia ya kufagia fagia usiku. Shaka mtu, mimi nipo na kazi bwana, hebu hapa nafagia uwanja sasa hivi usiku. Usifagie, acha.
Lakini watarku kumamati fi baiti, kuacha uchafu kwenye nyumba. Mtu afagia we anakusanya sehemu anaondoka hivyo hivyo, atakuja kuzoa hata kesho. Ni sababu kupunguza nini? Riziki. Wa mashil qudama mashayikh, kupita mbele ya mashehe, hutoi salamu, wasalimii, wasikilizi, wewe ukipita tu kaka shehe buka pale hivyo. Lakini mashehe hata watu wazima, sio shehe tu, mtu mzima yote, awe babu yako sio babu yako, na kuwasaidia kabisa. Wazee wa zamani ilikuwa mtu akimwona bibi anaenda kisimani, wambebea maji kabisa, anaenda kumpelekea. Inshallah Mwenyezi Mungu mjalie huyu mtu mtoto aje kuwa na riziki nzuri. Unashangaa mambo yakaenda mazuri kabisa. Hali Mungu mjalie mke mwema huyu, hapata watoto wazuri, na anapata hivyo hivyo. Lakini sisi leo tukiona kina bibi wanaenda kuchota maji, sisi ndio tuwajificha. Unashangaa kwa nini mbona watoto mnarudi sijaona mnaenda? Kumbe watu walificha wakata kusiwasi mtuishi ndoo fanya hivi. Unadhani utapata madua mazuri wewe? Lakini wanidahu la abawaini bi ismihima, kuwaita wazazi wawili kwa majina yao. We Sefu, we Ali, we Pili, usiite babako. Mama, mama, baba, baba, hata kama amefariki. Sema leo nimekuja kumrehemu baba yangu Mzee Ali, baba yangu. Nimekuja kumrehemu shehe bwana. Baba shehe bwana, nimekuja kumrehemu huyu mzee fulani hapa. Hatakiwi kuwaita wazazi hivyo, na ni sababu. Lakini nini? Wal khilatu bi kulli khabash. Wal khilalu bikulli khabashin, na kuchokonyoa meno hivi kwa kila kijiti. Ukiokota kijiti cha mpera sawa, ukiokota hivi mswaki ni kitu maalum, andau mswaki wangu sio kutachelewa umeweka mdomoni. Ukifanya hivi hivi, kuna miti mingine ni sumu, miti mingine ni mashaitani, lakini watu hawajui. Wakati hadi bitwini, wakati hadi bitwini waturabi, kuoshaosha mikono ile, kufanya hivi kwa udongo ama kwa matope au kwa udongo. Wewe kuna michanga, mwingine anaenda kula shughulini, afanya hivi, tayari sijakula au tayari tondokeni bwana. Wengine tena ndo mitihani mpaka wanaenda mapolini, wanajisaidia, wanaanza wanasema wenyewe wanajikokonesha. Sasa walujurusu ala akabati, na kuwa na tabia ya kukaa kwenye vizingiti vya mlango. Hii inazuia kabisa kuingia. Wewe umekaa kwenye kizingiti cha mlango hivi, angalau wazee wengi zamani ukikaa kwenye kizingiti cha mlango, toka hapo wewe, toka. Kwa nini? Unazuia riziki ndugu zangu, eh? Lakini nini? Waltikanu ala ahadi bimisraha babi, waltikau ala ahadi misra'il babi, kuwa na tabia kuegemea kwenye zile nguzo za mlango. Mlango umefunguka, wewe umekaa kwenye nguzo pale, umekaa tu hivi, umeegemea muda mrefu. Sasa ile ni jambo linazuia riziki kwenye nyumba, linazuia kupata wewe mwenyewe. Watawazu fil barazi, kupenda kutawaza kwenye manani wetu haya machoo. Sawa. Waqiyatu thawbi ala badani, na kuwa na tabia ya mtu kushona nguo akiwa nguo hiyo ameivaa. Watajififu wajihi bithaubi, na kuwa na tabia ya kutoa, yani kukausha uso kwa nguo. Uso umeoga, uso mpata uso, ufanye tu kwa kutumia mikono hivi. Kama una uso alhamdulillah. Basi msemo nyingine unaweza kukausha, lakini uso usiukaushe kwa nguo, hautakiwi. Lakini ni watarku baiti la ankabuti fi baiti, na kuacha manyumba ya buibui kwenye manyumba yako. Usiache ile ugana mtu unashangaa vyumba vingine tu ndani wamejaa, wamejenga mankabuti, anasema safi bwana, toa wale wadudu wanazuia mambo kwa mazuri. Watanahu ni bisalati, na hii wengi natukaba kuwa na tabia ya kupuuza swala. Bwana mimi naenda kuwahi sehemu bwana, nitawahi tu, swala si ipo tu. Kakwambia nani swala tu ipo? Wewe unajua umri wako unaenda mpaka saa ngapi? Kuwa na tabia ya kupuuza swala, hata swala za sunna hizi mtu zinapunguza riziki. Walislau khuruju min almasjidi baada salati alfajiri, na kuwa na tabia ya kutoka katika msikiti umeenda kuswali au umeswali, mtu umeswali tu baada ya swala asubuhi unanyanyuka unaondoka. Fanya istighfari, soma hata kul huwallahu kwanza, mswalie mtume wala mara fulani ndo uondoke. Tukishia hapo katika hili kipande chetu cha pili, inshallah tutakuja kuendelea katika kipande cha tatu mpaka darasa letu liishe, ili na mimi na wewe tuweze kuwa na maisha mazuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwalimu Libuka na Inado Online TV. Usikose vitabu Mwalimu Libuka popote pale ulipo duniani, unaweza kupata vitabu kwa njia ya PDF. Swali, ushauri, maoni, namba umeziona, una uwezo ukavipata mambo mengine mbalimbali. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.